Sasa daktari, baada ya kutuelezea hiyo aina ya jinsi ya kutibiwa kama mwanamke anakuwa amepata hiyo changamoto ya ugonjwa wa kansa ya mlango wa shingo ya kizazi, basi nituambie ni jinsi gani anaweza au ni jinsi gani tunaweza tukajizuia na huo ugonjwa wa kansa ya shingo ya mlango wa kizazi.
Huu ugonjwa unazuilika kwa 80% kutokana na research kwamba 80% ya huu ugonjwa unaweza kuzuilika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hizo asilimia zilizobaki ni hauzuiliki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unaweza kuzuilika, maana yake ni kitu gani ambacho kitafanyika?
Ndio.
Kama unavyoona saizi serikali nyingi duniani ikiwemo ya kwetu inahamasisha sana kwenye vaccination against human papilloma virus, kwamba chanjo zaidi ya yule virus ambao anasababisha hii kansa, ambao wanapata chanjo watoto wa kike chini ya miaka 15, wanaanzia miaka 9 mpaka 15.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu tunasema moja ya sababu kubwa ni kuwahi kufanya mapenzi chini ya miaka 18, ambayo inampa riski kubwa ya kupata human papilloma virus ambayo hawezi kumdefense kwa kipindi hicho, ambayo inaweza kumletea kansa baadaye.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi sasa serikali imejikita zaidi kwenye kutoa chanjo, ambayo hiyo chanjo wanawapa watoto wa kike ambao wako chini ya miaka 15, lakini wanaanzia miaka 9, kwa maana ya watoto walioanzia kubalehe mpaka miaka 15.
Sawa sawa.
Ni very effective na method, na imepunguza sana riski ya kupata hii kansa, ambayo saizi wanasema kwa kila wanawake 10 ambao wanawapata basi wawili wanaweza kuwa na kansa au asiwe kabisa.
Au wasiwe na kansa kabisa.
Lakini kwa sababu ya hii ilivyokuwepo zamani, ilikuwa wanawake 10, 10 wote wana hii kansa, lakini saizi wamepungua mpaka wawili mpaka mmoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo imekuwa effective zaidi kuzuia huu ugonjwa. Na naomba wazazi wasiweze kuwazuia watoto kupata hii kansa kwa kuaminishwa vinginevyo, kwa kupata hii chanjo, kwa kuaminisha vinginevyo.
Ndio, ndio. Hiyo chanjo, hiyo chanjo.
Mwingine anaweza akamwaminisha tofauti, hii chanjo ina shida.
Sawa sawa.
Hapana, hii chanjo inasaidia sana kuzuia hii kansa hapo baadaye.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikasaidia kuzuia hii ni kwamba ni kutumia safe, kupractice safe sex, kutumia sana tunasema kinga wakati wa kujamiiana.
Ndio, ndio. Ndio.
Huwa hii njia inaweza kupunguza usambazwaji wa yule mdudu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Ni moja ya njia kubwa sana ambayo inaweza kuzuia usambazwaji wa huyo virus.
Huyo virus. Ndio, ndio.
Lakini pia njia nyingine ni kuhamasisha aidha watoto wetu wa kiume au wanaume kwa ujumla waweze kufanya nini?
Ndio, ndio.
Kuwa circumcised, yani kutahiriwa. Kwa sababu mtu aliyetahiriwa uwezo wa kumbeba huyo mdudu ni 2% tu, wakati yule ambaye ametahiriwa ana 99% kumbeba huyo mdudu na kumfanya aweze kusurvive mpaka anakuja kumpa mtu mwingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mwingine. Sawa sawa.
Njia nyingine ambayo inaweza kuzuia sana ni njia ya kufanya screening test, yani kufanya vipimo vya awali au tunasema kwa lugha nyingine ni check up.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Tunasema kwamba kwa kawaida kwa mtu ambaye hayuko affected na HIV
Ndio, ndio.
anatakiwa kuanzia miaka 30 awe anafanya check up kwa kila baada ya miaka 5 mpaka 10.
Sawa sawa.
Kwa akifanya miaka 30 atafanya miaka 35 au atafanya miaka 40, atafanya miaka kila baada ya miaka 5 au 10 anakuwa anatakiwa kufanya check up.
Sawa sawa.
Lakini kwa yule ambaye yuko affected na HIV anatakiwa kufanya check up kila akishafikisha miaka 25, kila baada ya miaka 3 anatakiwa kufanya check up, kwa sababu yeye yuko kwenye riski kubwa ya kuwa na upungufu wa kinga mwilini, hivyo inaweza kumpelekea yule mdudu kumshambulia muda wowote na kubadilisha zile seli za pale.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapendekeza kila baada ya miaka 3 mtu mwenye upungufu wa kinga mwilini awe anafanya check up ya huu ugonjwa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Hiyo inaweza kupunguza sana, imepunguza sana kwa asilimia chache, kwa sababu mwitikio wa watu ni mdogo kwenye kufanya check up. Kama wanaona, maana sisi wa Tanzania tumezoea mpaka uumwe Lakini kiuzuri ni kwamba ufanye check up, kufanya kwako check up ndio usalama wako zaidi. Yaani unaweza kufanya check up.
Sawa sawa.
Check up sio mpaka uumwe, unafanya kwa maana siumwi, Mungu kasaidia, naumwa nitibiwe. Kama tulivyogundua kwamba kwenye stage za mwanzo hii kansa inatibika. Kwa hiyo unapogundulika tu inatibika mapema na bila tatizo. Lakini ukichelewa kugundulika ni kwamba basi kishaanza kushambulia seli zingine, hapo tunakuwa tena tufanye nini? Hatuwezi kukusaidia.
Sawa. Nakumbuka daktari ulisema moja ya visababishi ni mwanamke au binti kuwahi kufanya kuwahi kujihusisha na masuala ya kujamiiana, alafu kingine ni kuwa na wapenzi wengi, kwa maana zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Hapa pia unaweza ukatuelimishaje ili tuweze kupata moja ya suluhu.
Kama nilivyosema kwamba yule mdudu ambao ni most common causative organism, mdudu ambaye anasababisha zaidi kansa ni yule virus ambaye ni human papilloma virus, ambayo njia ambayo anaweza kasambaa ni kwa njia ya kujamiiana.
Mm. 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 Ndio, ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama nilivyosema, mtu akiavoid kuwa na multi-sexual partner, kuwa na wapenzi zaidi ya mtu mmoja ambaye hao wote anakuwa anaingiliana nao kimwili, basi inaweza ikapunguza zaidi riski ya kupata huyo mdudu.
Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu unapokuwa na wapenzi wengi, kila mpenzi naye ana mpenzi mwingine, basi anaweza akamtoa kule akamleta kwako.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho hakitakiwi ni kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja afu kuto kupractice safe sex, yani kwenda naye, yani kuto kutumia kinga.
Sawa sawa.
Lakini kwa nini nilisema watu chini ya wanawake wale watoto wa kike ambao wana chini ya miaka 18 wana riski kubwa ya kupata hii kansa? Ni kwa sababu via vya uzazi vinakuwa taratibu.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaonaga hata ukiwa mtoto wa kiume unaanza kuona via vya uzazi vinaongezeka baada ya kuona baadaye.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo venyewe kinga yake inakuwa ndogo sana kwa kipindi hicho, kwa sababu mwili una concentrate kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kama una concentrate kwenye mambo mengine kama ya kukuza ubongo, kukuza nini, vitu vingine hivyo, huwa via vya uzazi vinakuwa zilist, yani vinakuwa baadaye.
Ah, ndio, ndio.
Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kwa kuwa kinga eneo la uzazi ni ndogo, akiwahi kufanya mapenzi, maana anakuwa anawahi kumpata yule mdudu.
Ndio.
Mwili wa binadamu huwa una fight yule mdudu na huwa unamuua kabisa.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini mtu ambaye ameanza mapema, maana yake yule mdudu anakuwa hawezi kuuliwa na kinga zake kwa wakati huo.
Ah.
Basi huwa anaweza kushambuliwa, na akikaa naye utakuta kwa miaka labda mitatu yule mdudu anabadilisha lile eneo kuwa kansa. Ndio.
Basi mimi nilijua kwa sababu binti, yani binti akiwa mdogo manake si anakuwa mteketeke yani, kwa hiyo nikajua labda na nyama za kule nazo zinakuwa laini laini, kwa hiyo mdudu anakuwa ni rafiki kuishi, kumbe ni kwa sababu ya ishu za kinga.
Sababu ya kinga eneo lile inakuwa na kinga ambayo sio thabiti kwa wakati huo, ambayo inakuwa haiwezi kupambana na huyo mdudu.
Hapo nimeelewa. Ah, sawa, hapo nimeelewa hapo, sawa.
Nadhani tumeelezea kuhusu jinsi gani tunaweza kuzuia. Kama nilivyosema, wanaume inabidi tuhamasishane kuhusu kutahiri.
Ndio, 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 ndio,
Hiyo itasaidia sana kupunguza usambazaji wa mdudu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
ndio, ndio,
Utumiaji wa kinga uwe madhubuti kwa mtu ambaye unaweza kuwa umwamini kwa wakati huo.
sawa sawa, ndio,
Usijaribu kutumia kinga ili kuzuia usambazaji wa huyu mdudu.
ndio, sawa sawa.
Nadhani hapo kwenye jinsi ya kujizuia na kuzuia vingine huwa vinakuwa havizuiliki, kama ukiwa na family history, tunasema labda nyumbani kuna historia ya watu kuwa na kansa, huwa hii inakuwa haizuiliki.
Hiyo ya shingo ya kizazi.
Lakini pia wanasema kuna kipindi miaka 1900 kama 28 mpaka 1971 kuna wanawake walikuwa wanatumia dawa inaitwa Deti,
Ndio, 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 yeah,
ilikuwa inatumika kupunguza miscarriage, yani kutokutoka kwa mimba. Mtu akibeba ujauzito basi ile akiitumia basi inapunguza, inafanya ile mimba isitoke.
ndio, sawa sawa,
Sasa ile dawa ilionekana imeleta development, imeleta changamoto kubwa kwenye Kia cha uzazi ambayo inaenda moja kwa moja infect yake inaenda kwenye mlango wa kizazi, ikawa inabadilisha kuwa kansa.
Ndio. Okay.
Kwa watoto ambao wamezaliwa kipindi hicho, kama mama wako alishawahi kutumia hizi dawa za kuzuia hizi ujauzito usitoke au usiharibike, basi wewe pia una riski ya kupata hii kansa.
Ndio. Au usiharibike.
Kwa sababu zile dawa zimeenda kukubadilishia moja kwa moja, although sio 100%, lakini huwa wanasema kwa 50% waliozaliwa kipindi hicho na mamake kama alitumia dawa za kuzuia mimba isitoke, basi anaweza akapata hii kansa.
Sawa sawa. Hiyo dawa aina ya deti hiyo.
Ilipigwaga marufuku 1971 baada ya kuonekana kulikuwa na kansa nyingi sana, yani kansa karibia 660,000 ilitokea kipindi hicho kwa wakati mdogo sana, hivyo wakaona kweli hii dawa inaleta changamoto, kwa hiyo wakaiachaga.
No. Zilikuwa zimesababishwa. Okay.
Kwa wale waliozaliwa kipindi hicho, maana waliozaliwa kama 71, kama mama yake alitumia hii dawa mimba yake isitoke.
Sawa. Ndio.
Sio kwamba ukizaliwa 71 ndio unaumwa. Hiyo ni riski tu kwamba kama mama yako alitumia, basi anaweza wewe pia unaweza kupata hii kansa kwa namna moja au nyingine ambayo huwezi kuizuia.
Sawa sawa. Na baada sasa ya kuona hiyo jinsi ya kujilinda hivi, kwa mfano asipopata tiba, yaani kwa mfano mwanamke amepata hiyo kansa ya mlango wa shingo ya kizazi, akashindwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupata tiba, nini kinaweza kumkuta?
Sasa hapo ndo changamoto kubwa, kwa sababu kama unavyojua huwa kansa ukishaipata afu hujapata tiba kwa wakati, ina madhara makubwa, kwa sababu inakuwa haina tiba tena kwa wakati huo.
Ndio.
Kitu ambacho kinaweza kikampata endapo hajapata tiba kwa wakati na amechelewa, cha kwanza atakuwa na upungufu wa damu muda wote, ambao pengine inaweza kumpelekea kwenye kifo.
Ndio. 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 Ndio kitaalamu mnaita anemia.
Na inaitwaga anemia kitaalamu.
Ndio.
Lakini upungufu wa damu hiyo recurrent, kuwa na upungufu wa damu unaweza kupelekea wewe kuwa na kushambuliwa na magonjwa nyemelezi ya muda wote, sababu damu si iko ndogo, kwa hiyo viungo vingi mwilini mwako vinakuwa exhausted, haviwezi kupata damu ile kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anaweza aka experience wakati huo. Lakini pia moja ya kitu ambacho kinaweza kikampata zaidi ni utokwaji holela wa damu sehemu za siri. Anaweza kuwa anatokwa na damu, anatokwa na damu, anatokwa na damu, hata hawezi kuzuia.
Usumbufu tuseme.
Muda wote ni kutokwa damu, kwa sababu zile kansa huwa zenyewe huwa zinatokaga na damu tu.
Sasa.
Ukizigusa tu basi yenyewe zina bleed tu muda wote, kwa sababu zenyewe huwa sio tena cells abnormal za mwili, zinakuwa zishakuwa abnormal, yani zimekuwa ni seli za tofauti, hazirespondi kwenye mwili wako tena kwamba bwana saizi acha kukua, zenyewe zinakuaga tu na zinajitengenezea blood supply yake ambayo inakuwa muda wote inatoka.
Sasa. Ndio. Inatoka.
Although tunakuwa tunafanya palliative na vitu vingine, lakini cha msingi ni kwamba kwa kuwa ukijua kwamba huu ugonjwa una vitu vya hatari, yani dalili zake ni mbali mwishoni, basi nawaombeni tu watu mfanye screening, yani muende mkapime, mkafanye check up ya huu ugonjwa. Ugonjwa unatibika kwenye stage za mwanzo kabisa. Kwa mimi ningependa kuwashauri ndugu, jamaa, marafiki, basi wazazi wenye watoto wa kike, hakikisheni mnawafanyia check up watoto wenu, au hata wewe mtu mzima jifanyie check up.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyosema, muda wa kujifanyia check up wewe mwenyewe.
Ndio.
Kama hauna maambukizi, basi kuanzia miaka 30 pale unatakiwa uwe unafanya check up kila baada ya miaka 5. Lakini kama una maambukizi, wewe unatakiwa unafanya check up kila baada ya miaka 3.
Maambukizi yapi daktari?
Maambukizi ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi.
Tueleweshe kidogo. Maana isije ikawa maambukizi ya mafua au maambukizi ya
Hapana. Maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba tunawatenga wenye maambukizi, hapana, ni kwa sababu ukiona maambukizi maana kinga yako inakuwa dhaifu. Hivyo inakuwa una uwezo zaidi wa kushambuliwa na huyo mdudu na kusababishia kansa. Ndio maana huwa tuna insist kila baada ya miaka 3, wewe mwenye maambukizi fanya kipimo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya. Basi tunashukuru kwa hayo uliotuambia. Basi tunaomba uage, maana ndo tunahitimisha hii.
Naamini siku nyingine tutaonana kwa mada nyingine au kwa elimu ya ugonjwa mwingine zaidi. Basi tunaomba utuage na utuambie lolote lile ili tuondoke kwa amani.
Mimi niwashukuruni sana watazamaji wa KEMETZ. Tunawakaribisha kwenye chaneli hii ya afya. Yaani ni kwamba ukitaka kujua vitu vyote kuhusu afya basi njoo hapa, tutakusaidia. Kingine tunaomba tu mfanye kusubscribe hapo ili kila ambacho tutakuwa tunakiposti kiwe kinakufikia kwa wakati. Tunawashukuruni sana. Mimi kwa jina naitwa Fabian Mwasabwite, daktari. Niko hapa leo, lakini siku nyingine pia tutakuwa kwenye mada nyingine ambayo itakuwa ni pengine itakuwa ni nzuri zaidi, lakini pia itakuwa inawagusa wengi. Hii leo tumewagusa wengi. Huu ugonjwa naomba mumchukulie ni ugonjwa fulani ambao unawagusa wanawake rika zote na miaka yote. Ndio maana huwa inaanzia chanjo yenyewe tunatoa miaka mtu akiwa na miaka 9. Sasa ni ugonjwa ni hatari. Hivyo naombeni wazazi, walezi, hata wewe mama, dada, jitahidi kufanya check up ya ugonjwa ili kupunguza vifo na madhara ya ugonjwa ambao yatatokea endapo utachelewa kutibiwa.